Mimi maskini au mimi
Sikia tangia asubuhi mzee Amini, tangia asubuhi sijaingiza chochote yani mpaka muda huu sasa hivi saa 8 sijaingiza chochote.
Kuona kafaje nifanye nini kwa mfano?
Nisaidie basi hata shilingi 5,000 basi ndugu yangu.
Shehe wangu, yaani kwa muda huu naomba 5,000 kweli mimi kweli.
Uislamu ni ndugu lakini.
Sina maisha magumu, sio Uislamu.
Uislamu ni ndugu bwana, lazima tusaidiane.
Hela sina shehe wangu rafiki yangu, sina hela, sina kitu mimi shehe. Sina hela.
Ya, nisaidie basi hata 500 basi, nakusubiri hata 500 basi. Unaanza kunikosoa mimi kwa kuniangalia?
Ni wazee mnakuwa wachawi wazee. Ni kama wewe mzee ni mchawi.
Mimi sio mchawi ndugu yangu, nimekwama na shida.
Umekwama wapi? Nyie ni wachawi na mnafunga hizi vitu za watu. Wana asubuhi wana kuniomba hela rafiki yangu. Wewe mchawi hiyo.
Mimi mchawi ndugu yangu?
Wewe mchawi, hata kwa ajili mchawi.
Mimi
Wewe mchawi ni mchawi, tena mchawi mkubwa. Tena nusu mkubwa.
mchawi ndugu yangu?
Wewe mchawi.
Mungu atalipa. Mimi mchawi?
Mungu akanipa nazo na sema mama akazo makamia uongo hayo, kumbe mchawi mkubwa wewe.
Mimi mchawi?
Wewe mchawi hiyo, wala hujui mchawi, wewe mchawi tena nusu kubwa wewe.
Nakwambia mimi mchawi? Nitakuonyesha nakwambia.
Na baba mikanzu yenu hiyo kujiona kama ni maustani kumbe wachawi wakubwa nyie.
Nakwambia mimi nitakuonyesha.
Hayo makamu hayavai kwenye uchawi wako.
Wala mimi nitakuonyesha leo.
Ah, baba unitishi mzee. Mzee yule. Wewe kwani mzee anaomba kweli? Yule mchawi anaomba kweli 5,000 asubuhi. Yule mzee mna yule mchawi. Yule mzee akakuwa mchawi na yeye akakuwa mchawi hasa. Mimi nitafanyaje mimi? Mbona sielewi? Sielewi kabisa, sielewi. Bwana tamani. Kukaa na tamani lakini sielewi yule mzee yule. Ah, sielewi kabisa. Yaani sielewi kabisa, yule mzee mimi simuelewi, simuelewi, simuelewi kabisa, simuelewi. Yule mzee yule. Mimi tunamjua pale jirani pale kwa manani yule. Yule mchawi. Sasa mimi nitafanya nini? Mimi nitafanya nini? Yule mchawi. Bwana hayo kuwa hapana wala. Ah. Sasa nani? Mimi nakukwana naye barabarani kumbe na fanya afanye. Shauri yake. Ah. Mzee haichanganya kichwa sana, haichanganya kichwa mno. Hiyo haichanganya kichwa sana. Kwamba leo nakuonyesha mimi nani? Utaona, nakuonyesha leo. Ah, yule mzee mchawi. Tena mchawi mkubwa. Sasa, sina nile hayo huwa ni hayo huwa ni Bwana, hapa hapa. Nilale tu. Nilale tu hapa, hakuja aje, mimi na leo silali, leo namwangalia macho na nakaa macho hapa. Nione atakapotokea atokee huku, atokee huku, atokee huku nyuma. Atajua mwenyewe mimi leo silali, nakaa macho hivi. Naona nipo peke yangu, yaani kulia natamani.
Sasa nakuja kukuweka hapa. Mwisho wako tayari ushaisha kijana. Unajibu mimi dharau, unanitukana mimi. Mimi. Yaani sehemu zote mimi hizi wananifahamu, wananijua mimi ni nani. Unakaa unanitukana mimi? Unaniita mimi mchawi? Sasa nataka nikuonyeshe kama mimi mchawi wangu jinsi ulivyo. Unaniita mimi mchawi? Mimi? Umefika wapi? Nataka nikuonyeshe sasa uchawi wako jinsi ulivyo. Ah, jana. Ona. Ngoja nikakuonyesha kitu cha mkunga. Wewe unafahamu mtukana mimi? Wewe. Ngoja.
Sana. Madharau kwa watu. Kuomba jelo ndio kuchekesha leo. Kazi utaona. Haya, amka. Fungua macho. Fungua macho. Fungua macho. Fungua. Ona lile jembe lile pale jembe. Utalima hapa. Utafanya kila kitu hapa kwa kuonyesha dharau zako. Ukikosea na kuchapa viboko, sema nini? Sawa? Haya. Chukua. Chukua. Lima.
Lima. Nilikwambia mimi sisi sio watu wa kutogopa ogopa. Toa majani peleka kule. Waike kule. Chukua na weka huko. Usiniangalie mimi. Mtoto mwenyewe ana sura ya mama tu.
Sasa hatua ya kwanza ushamaliza. Kwa kuwa umefanya kosa la kunitukana, utapata adhabu inayostahiki. Kosa la kwanza ni kulima. Kosa la pili nitakufanyisha mazoezi kutwa nzima. Utaruka kichulachula hapa, utaenda na kurudi. Nitakupa adhabu inayostahiki kama jinsi ambavyo ulivyofanya adhabu yako. Haya, anzia hapa. Twende, rudi, fanya haraka. Haya, haya.
Haraka. Inuka. Nimekupa adhabu inayostahiki. Sasa ole wako urudie tena. Sawa kijana? Sawa. Sawa. Haya, sasa nakurudisha katika utawala wako. Haya.
Nilikuwa nimelala kitandani kwenye sofa, nimekuwa nimelala kitandani hapa. Nimekuwa nimelala kwenye sofa na shangaa nimelala kitandani. Alafu jamani, mwili wote unaniuma, mwili unaniuma. Mapaja yananiuma, mapaja. Sielewi hapa. Jamani, hii nyumba imekuwaje? Nimelala kwenye sofa na nimekuja hapa nimeshangaa mwili unaniuma, unaniuma kama nini yani. Au yule mzee alivyonitamkia kwamba atakuonyesha, ndio kweli kanionyesha kweli kweli yani. Yaani hapa naona mwili wote unaniuma. Mapaja yananiuma. Nini tena jamani kimenitokea? Kwanza moja. Ngoja nitoke nje hapa. Niangalie huyu mzee akakuwa kanichezea mchezo ule. Sababu jana aliniambia takuonyesha kwa mimi nani. Leo hii mtu umelala kwenye sofa unashangaa umelala kitandani. Alafu mwili wote mwili unaniuma wote. Sijui nimelimishwa. Sijui nimefanyishwa manini. Sijui nimebeba madumu ya maji. Sielewi. Wala nimebeba madumu ya maji jana usiku. Ai, nimelimishwa. Ngoja, ngoja niangalie nje huku kuna nini. Kwa kweli yani, ulichonifanyia kwa leo, bwana nimeamka mwili wote unaniuma, miguu inaniuma, yani hapa nipo hoi hoi, sielewi mzee. Au labda yale maneno ya jana ndio ulioniambia ndio Hapana, mimi sitaki buku lako shehe.
Vipi, unataka buku nini eh? Unataka buku? Wewe niambie kama unataka buku, nina hela kibao leo yani. Unataka hela?
Hapana shehe wangu, ulichonifanyia sawa. Yaani nataka nashukuru.
Nimekufanyia kijana, mbona unalalamika nimekufanyia nini kwani?
Bwana nimelala kwenye sofa na shangaa nimejikuta niko kitandani, na hapa kama ajabu nimeamka mwili wote unaniuma.
Sasa hayo sio makosa yangu, makosa ya kwako, chumba cha kwako. Wewe umelala kwenye sofa unajikuta upo kitandani. Sasa mimi nahusika na nini na chumba chako? Pengine hapo umelala vibaya.
Hapana shehe. Shehe hapana, najua umenifanyia shehe.
Au kwa sababu naitwa Shehe ndio maana unaona kama mimi mambo ajabu ajabu. Mimi sina mambo ajabu bwana. Eh?
Wewe jana umenitamkia jana.
Mimi mtu ambaye unavyoniona mimi mtu ambaye nipo smart bwana. Eh?
Wewe jana umenitamkia jana utaona, utaona, utaona ndio niko.
Kutamkia sio tatizo.
Hapana.
Sema kijana, usirudie tena. Usirudie tena.
Mama. Kumbe ndo maana.